Tofauti tofauti. So maneno ya mwisho kwa sababu hatutamuona tena Agnes, hatutamuona tena Agnes. Tayari
Yes. Waheshimiwa waombolezaji, mabibi na mabwana, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wasanii wa sanaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunayeshuhudia sasa anayeingia ni binti yetu, rafiki yetu, dada yetu, shoga yetu, kipenzi chetu, binti yetu, mtoto tuliyempenda sana, mpenzi wa roho yetu, anaingia sasa katika eneo maalum ambalo limewekwa kwa ajili ya kumuhifadhi. Si mwingine ni binti yetu mpendwa Agnes, tuliyependa kuwa naye sana siku zote za maisha yetu, aliondoka akiwa mdogo sana akatuacha na bumbwazi. Mungu ametoa naye amemtoa kwake, na mwili wake unakwisha kuwasili ndani ya eneo hili la viwanja vya Leaders. Hakika ni huzuni, hakika tunachoamini ipo siku moja tutaonana naye tena. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kumshukuru kwa zawadi yake kubwa, tuendelee kumwachia yeye, maana yeye ndiyo hakimu wa kweli, naye ndiye aujuaye mwisho wetu. Agnes Gerald, umetangulia nasi tutafuata, lakini tunahuzunika sana. Tazama marafiki zako, kaka zako, dada zako, mama zako, baba pamoja babu na bibi, wote wamekusanyika Leaders wakikulilia. Hakika ni sikitiko na huzuni kubwa, lakini lolote ambalo Mwenyezi Mungu amelipanga nasi hatuna namna nalo. MC Pilipili, leo ni siku ya huzuni sana, lakini yote ni ya Mungu.
ni kweli. Sasa niombe tu tuache mwili wa marehemu hapo sasa. Naomba tuache tutoke katika jeneza hapo. Asanteni sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari naomba tusogee tafadhali.
Studio
Waandishi wa habari naomba tusogee pembeni. Asanteni sana. Lakini pia niendelee kuomba kwamba kila mtu sasa hakikishe kwamba amepata nafasi nzuri ya kuketi ili tunapoanza ratiba sasa tuweze kwenda pamoja. CC Voice naomba mjiandae sasa, wakati wanajiweka vizuri kwanza ibada, tupate ule wimbo wenu kwanza ambao umeuandaa maalum kabisa kwa ajili ya binti yetu. Niendelee kuomba waandishi tusogee, lakini pia niendelee kuomba kwamba kila mmoja akisha sasa amekaa katika wakati mzuri wa kuangalia hapa mbele tunapomuaga binti yetu mpendwa Agnes, ambaye kwa kweli kama ambavyo anasema MC mwenzangu hapa ameondoka katika umri mdogo. Ni binti tu wa mwaka 89, 1989, na unajua ni miaka michache sana mpaka leo, na of course hiyo ndiyo kazi ya Mungu ambaye yeye haongozwi na miaka, anaamua kama anavyoona vyema.
ndio. Ndio.
Kwa hivyo niendelee kuomba tusogee ili tuweze kuanza sasa